Naambiwa ni ndugu wa karibu na Deusdedith Soka. Una undugu wa mahusiano ya aina gani?
Deusdedith ni mwanangu, mtoto wa kakaangu.
Ni mtoto wa kakako. Hebu tueleze kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea hivi sasa, matukio ya utekaji na mauaji. Ninyi kama familia ambao ndugu yenu sasa ni karibu mwezi sasa hayupo.
Sio mwezi, ni mwezi na siku 6 bila kukosea mpaka sasa hivi. Na tushaomba kama wapo hai watuletee. Kama wapo watuletee wakiwa wamekufa ili tuzike familia. Bado tunahangaika. Naam.
Nini ambacho pengine sasa kinaendelea nyumbani kuhusiana na kipindi kama hiki?
Watu wote tuko kwenye majonzi wote. Wote kabisa.
Leo ulijitokeza hapa kwa ajili ya maandamano ama nini?
Na nilikuja kujua hitimisho la nini kinachoendelea.
Na ulichokuta hapa Ilala kinakupa taswira gani?
Na taswira naona ni uonevu tu, kwa sababu jeshi la polisi lipo kisheria na sisi tupo kisheria. Binadamu sisi tunatakiwa kuishi. Mimi natakiwa kuishi kwa mujibu wa sheria ya nchi. Lakini jeshi la polisi linatumia nguvu kubwa sana. Nguvu ambayo haikuistahili. Naam.
Unawaambia nini polisi na serikali kwa ujumla na rais wa Tanzania?
Mimi ninachomwambia ni kwamba demokrasia ipo hivyo. Kama uwezekano wa kufuta vyama vya siasa ifutwe ili kukua huru sisi. Jeshi la polisi libaki kulinda Chama cha Mapinduzi. Naam.
Na unaweza tuambie Soka kwa namna gani alikuwa msaada nyumbani pale kwenye maisha?
Soka ni mtoto wa pili. Kwa nyumbani ni mtoto wa pili kwa kakaangu. Sababu yeye ni marehemu, mama yake ni marehemu.
Ni yatima.
Naam. Ndio.
Na pale makazi kuna wakati tumeambiwa kwamba anaishi na bibi yake na nini na vitu vingine kama hivyo. Hali za mabi mkubwa hawa ikoje?
Mpaka sasa hivi bibi yuko Moshi, amesafiri. Yuko Moshi kwa sasa. Ili kukaa na ndugu zake kuambia nini kinachoendelea.
Pole sana.
Asante.
Na huyo ni baba mdogo na Deusdedith Soka. Tunazungumza.
Inasikitisha sana. Au ni watu ambao wamekaa na maumivu kwa muda gani? Maandamano yanazuiwa. Lakini ukiangalia huyu mtu anavyoonyesha hisia zake hapo, unajifunza nini? Vipi akikaa nyumbani peke yake? Nani ambaye anajua wanayopitia ndugu zao na kina Soka? Nani ambaye anaelewa? Nani ambaye anafahamu? Lakini bila shaka kwa hapo unajifunza kwamba watu wanaumia. Mimi nadhani wangeachwa waonyeshe maumivu yao, wangeachwa waonyeshe kile ambacho kinawasibu na ambacho wakifurahii. Moyo unauma. Mwanadamu asipokuwa na kwa kusemea ataenda kujinyonga. Kama wanaandamana kwa ajili ya kudai ndugu zao na kupinga utekaji, mauaji, kwa nini wasiandamane? Sio wakamatwe. Kwa nini msiwache wakaandamana tu? Waonyeshe hisia zao, walie na Watanzania, waumie pamoja na Watanzania, waonyeshe hisia zao. Kama baba hapo, mwanaume kutoa machozi ni kitu kigumu sana, lakini mpaka hapo unaona kwamba kwa hiyo watu wanaishi na vidonda hivi. Huyo ni mmoja kati ya ndugu ambao amejitokeza, ambaye ni baba yake mdogo na Soka. Vipi wazazi wake waliomzaa? Vipi mke wake? Na kama hana mke, vipi? Bila shaka una familia. Maandamano ni sehemu ya kuonyesha hisia, ni sehemu ya kusemea, ni sehemu ya kuonyesha maumivu ya Watanzania ili na wao wasikike. Ikiwezekana wasaidiwe, wanatamani kupata walau mili. Nauma.